Kwenye utangulizi wetu ni kwamba taasisi ya utafiti ya Infotrak imetoa kura ya maoni ya umaarufu wa wagombea urais kote nchini na kimaeneo, ambapo Raila Odinga wa muungano wa Azimio One Kenya amepata asilimia 43, huku naibu rais William Ruto wa UDA na muungano wa Kenya Kwanza akiwa na asilimia 38. Sasa hivi naomba tuungane na mwenzangu Martin Mwangi atufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hizi. Martin, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe maeneo mengine ambayo pengine yameweza kutajwa na Infotrak na vipimo vya viongozi hawa.
Naam, asanti sana Nick. Taasisi ya Infotrak imetoa kura ya maoni na kwa sasa inaonyesha kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ana umaarufu wa asilimia 43 akifuatiwa na kiongozi wa Kenya Kwanza ama UDA ako na asilimia 37, huku akifuatiwa na yule wa Roots Party akiwa na asilimia 4, na yule David Mwaure ana asilimia 0.1, na wale ambao hawajaamua ni asilimia 16. Kwa utafiti huu unaonyesha kwamba asilimia 75 ya watu wanaonyesha kwamba nchi haiendi na mwelekeo unaofaa, na kati ya hao wanasema kwamba hali ya maisha na uchumi umepanda na kwa hivyo nchi haielekei na mwelekeo unaofaa. Na kati ya hao asilimia 12 wanasema kwamba nchi inaelekea na mwelekeo unaofaa, na kati ya wale wamesema nchi haielekei na mwelekeo unaofaa wanasema kwamba hali ya uchumi imepanda, na wengine wanasema kwamba miundo msingi umekuwa mbaya, miundo misingi imekuwa mibaya. Pia wanasema kwamba hawawezi pata maji safi ya kunywa. Wengine wanasema pia hali ya maisha pia nayo haijakuwa rahisi kwa wao, na pia kuna wale wanaosema kwamba nchi inaelekea na mwelekeo unaofaa, na wanasema kwamba miundo misingi imekuwa, kuna amani, na kwa hivyo nchi inaelekea na mwelekeo unaofaa. Na kwa hivyo kuna wale ambao wamesema kwamba nchi bado, wale ambao wanasema hawajaamua ni upande upi wanaoegemea, kati ya hao asilimia 38 wanasema kwamba ni kati ya umri wa miaka 27 kuelekea hadi 35. Hao ndio wengi sana ambao hawajaamua ni upande upi wanaoegemea. Na pande ambazo zingine maeneo ya Mlima Kenya, kwa maeneo ya Mlima Kenya pia wanasema kwamba asilimia 21 pia hawajaamua ni upande upi wanaoweza kuegemea kwa upande wa siasa. Na kwa hayo machache, Nick, na kurudisha kwako studioni.
Na pengine Martin, kabla niondoke kwako, pengine unaweza taja wamesema ni wapi walifanya mahojiano haya kote nchini na idadi ya watu ambao waliwahoji ilikuwa watu kama wangapi?
Naam Nick, mahojiano haya yalifanywa kwa watu 9,000 ndio waliweza kuhojiwa kutoka kaunti zote 47 na constituencies, yani maeneo bunge yote 209 pia waliweza kuhojiwa na wakatoa maoni yao ni vipi wanaona ni mgombea mwenza, ni mgombea mgani wanaoweza kumpigia kura. Naam Nick.
Sana Martin Mwangi, bila shaka mtazamaji huyu bwana hapa atakuwa kuletea hiyo taarifa kwa kina zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za NTV jioni.